Nabii Suguye ni mchungaji ambaye ametokea kujizolea umaarufu mkubwa sana kwenye ligi ya Tanzania. Hii yote ni mara baada ya wachezaji kadha wa kadha kuonekana wanaombewa naye na wakirudi uwanjani wanafanya vizuri. Ilianzia kwa Dube, Prince Mpumelelo Dube, picha zake zilionekana anaombewa na nabii huyo, lakini baadaye Dube akaonekana kweli alivyoenda uwanjani milango ikafunguka akaanza kufunga. So ni imani ambayo inapelekea kuona wachezaji wengi wanahisi wakipita kwa huyo nabii ni kweli milango yao inafunguka. Lakini cha kushangaza zaidi ni pale ambapo mshambuliaji wa klabu ya Simba Leonel Mbida Ateba naye ameonekana yupo kwa nabii huyo, naye anaombewa. Tukae tujue Ateba ni mchezaji ambaye kwa Simba anategemewa sana kama striker kiongozi, na amekuwa na magoli matano tu, magoli matano ambayo magoli matatu ameyafunga kwa penalty, wakati magoli mawili ndo ameyafunga kwa open play, kitu ambacho si mwendelezo mzuri, unaweza ukasema sio kizuri kwa striker yoyote yule ambaye anategemewa na timu afu akawa na statistics kama hizo, na magoli matano afu nusu ya magoli unafunga kwa set piece, so inakuwa sio nzuri. Tunaamini striker lazima ufunge, uwe na jicho la uono wa goli. Kwa hiyo naye ameshtuka, ameona kama kuna kitu ambacho kinaendelea hakiko sawa, ndo maana ameamua kwenda kwa Nabii Suguye naye akaombewe. Sasa wengi waliongea mengi sana pale Prince Mpumelelo Dube alipoenda kwa Nabii Suguye kuombewa, hasa mashabiki wa klabu ya Simba wakaongea mambo mengi sana sana, lakini sasa hivi na wenyewe striker wao ameonekana mambo yamekuwa magumu, naye ameenda kuombewa huko. So tutegemee majibu gani ambayo yatatoka. Kijana huyo atakuja kulipuka au atakuja kuwaka akianza kucheza. So ni kitu ambacho kinasubiriwa mara baada ya picha zake kuonekana zinatembea sana, naye anaombewa kwa nabii huyo. Sasa watu wakafika mbali kweli kweli, wakasema huyu nabii sasa hivi ifikia hatua inabidi hizi timu zimsajili moja kwa moja, yani awe ni mtu ambaye anapita kwenye vilabu vyote hivi viwili ambavyo ni vikongwe, ambavyo ndo vimeonekana wachezaji wao wanapendelea sana kwenda kwa huyo nabii, ili aweze kuwa ni official. Sasa kama ni wachezaji wanatakiwa waombewe wote kambini, inabidi aende kambini kabisa akawaombee, sio ile ya mchezaji mmoja mmoja kwenda kuombewa. Sometimes kuna mchezaji mwingine anakuwa naye ana changamoto hizo, lakini kutokana na kwamba huenda anaogopa au kuna, unajua kila mtu ameumbwa na shai. Sasa mwingine anaweza kaanza kuogopa mpaka nikafike kule hivi, mambo mengi. So ijulikane live kwamba huyu bwana ni official, naye ni part ya sisi kama klabu. So naye atafanya majukumu yake kama klabu na atalipwa na hivi vilabu, lakini yeye kazi yake itakuwa ni kuombea wachezaji ili wafanye vizuri. Basi naamini hata kimataifa timu zetu sasa zikafanya vizuri kama kwa maombi ambayo huyu nabii anaombea wachezaji na wanaenda kufanya vizuri. Ni muda sasa wa taifa kuweza kumchukua pia huyu nabii akaiombea timu ya taifa. Timu ya taifa ifanye vizuri, ukizingatia tunaelekea kwenye mashindano ya AFCON 2027 ambayo yatafanyika hapa Tanzania, Kenya, lakini pia na Uganda. Lakini before tuna mashindano hapa katikati ambayo yanajumuisha wachezaji wa ndani yanaenda kuchezwa hapa. Sasa ni aheri tukashtuka mapema, huyu nabii tukamuita akaombea wachezaji wetu, tukachukua kombe. Mnaoneje wadau?